Hiyo mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Kamanda Mutafungwa ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na madereva, abiria pamoja na wamiliki wa mabasi katika stendi ya mabasi ya Buzuruga jijini Mwanza, sambamba na uwekaji wa mawasiliano ya simu ya wakuu wa vikosi vya usalama barabarani katika wilaya, mikoa na taifa.
Yako makosa hatarishi ambayo lazima tuyakemee kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kusafiri wakiwa salama. Ni lazima madereva wabadilike, waendeshe magari yao mabasi kwa kufata sheria, kanuni na taratibu.
Kuhusu upimaji wa afya kwa madereva, Kamanda Mutafungwa amesema
sheria inaelekeza dereva anapokuja kurenew leseni yake ndipo tunapata nafasi ya kumpima, kuangalia afya yake, kuangalia utimamu wake na kuweza kuendelea na kazi ya udereva kama baada anaruhusiwa, afya yake inamruhusu au vipi. Tunawashauri dereva, kabla hujaingia kwenye gari lako, pima afya yako.
Baadhi ya madereva wa mabasi na wamiliki wa magari wakapata fursa ya kuwasilisha maombi yao kwa serikali kuhusu changamoto zinazowakabili katika shughuli zao pamoja na masuala ya usalama barabarani.
Zetu zimefungia kingamuzi. Kingamuzi cha gari yangu, kama mfano gari yangu inapolia rotation ya speedometer inaonyesha 80. Lakini ukikutana na LATRA wanakupiga mkono, wanakagua ile namba ya gari, wanapokagua wanakuambia kwamba kingamuzi chako hakifanyaje, hakitumi ripoti. Wakati wewe dereva unaona kingamuzi kinafanyaje, kinatuma nini? Ripoti.
Leo tuna madereva hawana certificate wanaendesha mabasi. Kuna madereva anaendesha Tata, Tata ina viti 45 ni basi. Dereva anayepaswa kuendesha Coaster anaendesha Tata. Wamiliki hawataki kuajiri watu ambao wana experience na kazi kwa sababu namna ya kuwalipa wanakwepa ni changamoto.